Na kwa taarifa inayoendelea ni kuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amekabiliwa na wakati mgumu katika bunge la Senate kujitetea dhidi ya madai ya matumizi mabaya ya mamlaka, ikiwa ni pamoja na madai kwamba kulikuwa na ubadhirifu wa matumizi ya shilingi milioni 278.5 ambazo zilitengewa kaunti hiyo. Mawakili wa bunge la kaunti wakiongozwa na Ndegwa Njiru walimtaka Sonko kujibu kuhusu malipo ya mamilioni ya pesa yaliyotolewa siku moja kwa mawakili maarufu na magavana ama na gavana huyo. Baadaye iliibuka kuwa mawakili Cecil Miller na Kwanga Mboya walilipwa shilingi milioni 83 na 80 mtawalia kutoka akaunti za kaunti pasipo maelezo kamili kuhusu malipo hayo.
Remain as guilty as the report states. And therefore, the question of whether or not we have substantiated ground number 1C, 1E of the motion as tabled and passed by the County Assembly can no longer be a matter of debate. The other ground that I just mentioned in passing is ground number 1J, Madam Speaker, which was to the effect, again touching on the Dandora Stadium. I don't need to repeat that, Madam Speaker. I'll rely on the same report that had indicated that indeed there was a contravention of the laws of this country. The other ground that I'll invite the members' attention is ground number 2A of the grounds, and which was to the effect, Madam Speaker, that there was a lot of intimidation, harassment, and molestation of officers of the county executive of Nairobi County. Madam Speaker, you shall recall that one Janet Ouko testified before this house, and her evidence was not only moving, but indeed embarrassing. That is the situation that the county official.
Na mtazamaji, tutaendelea kukuletea mjadala huu unaoendelea katika bunge la Senate. Kumbuka pia unaweza kufuatilia taarifa zetu kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook na Twitter @KBCChannel1 na @Serafin_Robi.